Amina.
Mimi nilikuwa mtoto alikuwa na shida kwenye nilimzaa. Hii mkono ilikuwa mfupa ilikuwa imeachana, nikatumwa Mama Rusi. Nilipokuja nikaambia pastor aniombee, na alikuwa na wiki 2. Hii mkono hakuwa anainua, saa hii anainua.
Walikuwa wamekuambia mkono umeachana
Nilitumwa Mama Rusi akaenda kupigwa x-ray.
na mkono anainua sasa. Mifupa imerudiana yenyewe. Yesu ni Bwana. Angalia mwenzako vile anafura, fura kabisa, tutatendewa tu hata ukifura. Hata ukifura tunatendewa tu. Hata ukikasirika tunatendewa. Angalia vile anaangalia chini. Angalia vile anaangalia chini. Hivyo ndivyo angalia mwenzako hivyo, mwambie hivyo ndio utaangalia chini nikibarikiwa. Wewe angalia chini.
Alafu pastor, kitu kingine nilikuanga nadanganya mzee wangu niko na mimba. Alikuwa anakubali. Nikakuja, ndio hii kanisa ilikuwa inajengwa. Ulikuwa unaombea watu huko. Nikakwambia pastor, nataka mtoto. Ukaniambia nitashika mimba. Na hapo mzee wangu alikuwa anajua niko na mimba, lakini sikuwa na mimba. Ile siku yenye ilikuwa ukasema hii ni madhabahu mpya, mwenye ataguza hapo ataenda na baraka. Nilipoguza hapo nimaliza wiki 2 kwenda kupimwa, nikapata niko na mimba.
Uko na mimba. Kwa hivyo huyo mtoto ulimtoa kwa madhabahu.
Ndio.
Na wale mnadanganya wazee jamani, na singe tungeumana. Mungu alikuonea huruma.
Pastor, nashukuru.
Amina, amina, ni mtoto wa madhabahu aishi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hey. Na yule ambaye ametanganya mzee wake ako na mimba, kama umetoa sadaka leo, hiyo mimba iko.
Bwana asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Kijana wangu kutoka mwezi wa tatu jana wanapewa ruhusa kutoka NYS, anakuja kwa nyumba kuja kutusalamia.
Unasikia vizuri?
Nimesikia vizuri tena atarudi tarehe 4, sasa wanaenda kuandikwa.
Wanaenda kuandikwa. Unasikia vizuri?
Amen.
Ah. Yaani kuna watu wengine sijui ni wachawi. Yaani mpaka hii ushuhuda ufurahii. Kwani mbona ufurahii wewe? Yaani wewe utawahi furahia matunda ya mwingine? Ama unakasirika? Furahia mwingine na wewe ndio utaelewa. Wacha kuona ya wewe unaelewa.
Ni Sauli akatoka akaenda kwa huko Tika. Kanga anakuja, ngamwambia pitia hapa, lakini anasema wacha aende kwa babu yake, siku atarudi kasi shule atapitia hapa.
Siku atarudi kasi shule. Atapitia hapa. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. That is very powerful.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Simon Chalo. Nilikujanga hapa Friday saa 4 hivi, nilikuwa na depression.
Niweka kwa mdomo wewe.
Nilikuwa nimeshikwa na depression kidogo. Tangu nilikuja hapa nikapewa namba yako, nikakupigia simu, ukaniambia nikuje saa 6, lakini kutoka pale mwenye alikuwa ameniweka depression akanipigia, akanitumia message. Toka hapo tukaenda hivi, nikambembeleza akakuja, tulikuja na yeye hapa kama unakumbuka. Tukakuja hapa, saa hiyo akili nilikuwa nao nasikia imeisha kabisa, saa hii niko sawa. Saa hii hayuko. Tulienda akaniambia anakuja, lakini hajakuja bado.
Hajakuja bado.
Aliniambia nikitoka kanisa nipigie, sijui nitampata ama, lakini naamini nitampata.
Na hujui mahali yako?
Najua mahali anaingilia, lakini sijui mahali yako, mahali anakaa.
Ni nyumba yake amekomboa.
Alitoka kwangu akaenda.
Akaenda kukomboa nyumba.
Sijui hapo, siwezi elezea. Niambia anakaa na rafiki yake
Na mumeoana kwa muda gani?
kutoka 2021.
Naweza nikakuadvise. Nikikuadvise utanikasirikia. Nikikuadvise utanikasirikia. Naweza nikakuadvise.
Niambie.
Hayuko kwa rafiki yake, ako kwa mwanaume. Hayuko kwa rafiki yake. So ako kwa mwanaume. Na sasa Sijui nitakusaidia aje, lakini wacha nikusaidie kulingana vile Roho wa Mungu ananiongoza.
Mm.
Huyu ni bibi yako, hayuko kwa rafiki yake, ako kwa na mwanaume mwenye anaendesha pikipiki.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa huyu mwanaume anamdanganya atamuoa na ni kumtumia, na huyu mwanamume bado ako na mke wake.
Mm. Mm.
Sasa ni akili kidogo, na usije ukalaumu mke wako, si kupenda kwake.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu gani? Mahali amesaliwa mama yake hakukuwa na ndoa.
Mm. Eh.
So mama yake akija kwa hii ndoa nyingine ako nayo, alikuwa amekuja na huyu msichana.
Eh.
Unajua hivyo kweli?
Tulikuja hapo tumwambie hivyo.
So huyo ana hiyo madhabahu.
Mm.
Ukitaka kusaidia mke wako kwa sababu unampenda, utafute sacrifice, umtolee na uandike jina lake kwa hiyo pasa,
Eh. Nampenda. Mm. Nimetoa lakini nimejaribu kutoa nikachanganyikiwa, sijui nimeandika tu jina yake.
umupelekee. Ulijaribu kutoka changanyikiwa,
Nimetoa lakini sijaandika shida, nimeandika tu jina yake.
sio shida, umtolee hiyo bahasha ina viwango vyake vile imeandikwa hivyo.
Nikimtolea. Mm. Mm.
So huyu unamtolea namba 4.
Mm. Mm.
Ukiangalia hapo imeanza namba 1 mpaka namba 4 mpaka namba 12.
Mm. Mm. Mm.
So mke wako mtolee prophetic number 4.
Mm.
Hiyo madhabahu itaondoka ya ndoa na utaishi na yeye. Lakini leo kwa sababu unampenda, wacha nifanye hivi.
Mm. Mm.
Ninasema injili kule haitafanya kazi.
Mm. Mm.
Anarudi kwa nyumba.
Asante.
Arudi kwa nyumba. Na sijaona mwanaume mzuri kama wewe.
Mm. Mm.
Sijaona mwanaume mzuri kama wewe.
Mm.
Hii inanisababisha nitume roho pale. Ule kijana amtandike, akikuja hata kama ako na meno imetoka usijali.
Mm. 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 Mm.
Wewe ukimwona meno imetoka ujue ni mimi nilifanya hivyo, usijali.
Mm. Asante.
Mpokee tu, ataendelea kujitupa akiwa kwa nyumba.
Mm. Mm. Asante.
Na mtasikia hiyo ushuhuda ametandikwa, mtasikia. Amunyooshe ile mguu mzuri. Yaani amfanye round round. Unaona ile round round hivi? Alafu amwekelee mpaka aone vimuli. Hata wewe irudi kwa ndoa yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Sasa mimi nilikuja hapa Friday nikakueleza nikakwambia.
Sida unasikia baridi? Si uchukue mic ongea.
Nilikuja hapa Friday
Ule anataka kumuona, muangalie.
ananiona.
Anakuona? Anataka kuona uso wako. Sasa angalia hivi.
Nilikuja hapa Friday nikakwambia venye naumia.
Sema vile ulikuwa unaumia. Sasa ni wewe ulikuwa unaumia ni mimi.
Nilikwambia kuna kitu imenitokea huko chini, nimefura na ukaniombea. Nikafika kwa nyumba nikasikia hiyo uchungu imeanza kupungua, hadi saa hii naona hiyo kitu imeishaisha, lakini bado kidogo.
Hiyo yenye ilikuwa imefura imeisha, inabaki kidogo.
Lakini haina uchungu.
Haina uchungu. Utarudia ile tabia tena?
Siwezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nawashuhudia pastor ushuhuda ule mama nilikwambia, ukasema atakula. Sasa hii anakula ugali peke yake, aprendiwi chakula. Anachukulia mwenye alikuwa mgonjwa ulimi, akaambiwa ni cancer stage 4. Lakini sasa hii anakula kila kitu peke yake, hata nyama.
Sifa na utukufu.
Amen. Alafu kama kuna mtu ameona notebook imeandikwa Samuel anisaidie ka black.
Samuel. Ule wa Biblia. Oh, notebook utapata tu. Sijali. Ndio hii. Ni yako unapunguza jameni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi niko na ushuhuda ya msichana ameogopa kushuhudia huko. Jennifer.
Jenny.
Jennifer.
Pine.
Jennifer nilimsumbua mtumishi wa Mungu akamuombea. Mahali alikuwa anafanya attachment, alikuwa anaitwanga mara moja moja, alafu nikamwambia mtumishi amuombee ili aingie hapo, si ati siku moja moja. Huyo manager alikuwa anamkataa. Venye nilikuletea hizo kalamu kasema Jennifer aenda ingie kazi. Ameingia kazi sahihi, Jennifer amepata kibali mali hapo. Mpaka huyo manager sahihi anampenda na muitanga Jenny. Wewe ndio utatuombea kabla tuanze Kuanza kazi.
Kazi.
Jennifer, wewe ndio utatuombea. Na nashukuru Mungu kwa maana sikujua mtoto yangu ataingia mahali pale. Mahali pale mtoto yangu ameingia, anadumia mpaka hata Uhuru, hata nani, hata Ruto, mpaka wakina Raila.
Ruto. No.
Anawadumia mpaka nashangaa na sikujua mtoto yangu atafika mahali hapa.
Anasikia vizuri. Jennifer.
Shukuru tu Mungu.
Nyakiwa. Hapa. Nitakukujia. Baraka ni zako, ushuhuda ni wa nani? Umenyamaza ndio nisikufuate, nitakufuata. Weka kitu kule. Usiulize kazi kama hana kazi saa hii. God bless you. Na Mungu akupe kibali zaidi. Kuna mwingine huko hapa tunarudi huko. Hata yeye wacha sasa vipo huko.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Virginia Maingi, natoka sehemu za Jogoo Makadara. Nilikuja huku Thursday nikiwa na ibada.
Weka mic kwa mdomo mama.
Nikikuja ibada ya saa 8 nilikuwa nimetoka hospitali, daktari akaniandikia sick off ya siku 7. Sasa nikasema we, hii siku 7 kazi hata ukiwa mgonjwa huwezi pewa ruhusa ya kutoka, utasaidika kweli? Si ndio? Nikakuja ibada ya saa 8, nikakuja nikaongea na pasta, akaniambia nipeleke makaratasi, haina shida, watakubali. Sasa hiyo kesho ya Friday nikaenda nikaongea na nurse, akaniambia niende niongee na mkubwa HR. Kupelekea HR akaniambia haina shida, we enda hospitali na upone. Hapo ndio nashukuru Mungu wangu.
Unasikia hizo?
Sasa naisikia
Unaona wenye wanapiga makofi ni wale wa hapa nyuma. Yaani kama wivu uko nayo ni gani? Wivu itakumaliza tu bure. Kweli? Mama na hutagonjeka.
Amen.
Hata kama hawapigi makofi hautagonjeka. Mimi nimepiga makofi. Wacha mimi nipige.
Sasa nasikia imeacha kugonga hapa sasa, ni hapa ni kama kitu inaendelea kueleweka.
Na hapo hiyo kitu itoke, nimeitupa nje, wewe pona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nashuhudia juu ya Living Water vile imeishi tu kunisaidia. So last Sunday ile ingine nilikuwa hapa nilishuhudia kama unakumbuka. So last Sunday sikukuja, lakini nimekuja hii Sunday. Okay, mi nafanya kazi huko Tasia kwa Ongea. So ilikuwa Thursday usiku, tumelala, tulikuwa wasichana wawili. Huyu alikuwa ni ndugu yake amekuja na mfanyikazi wake, so tukawekwa tukalala bed moja. Tumefika saa 6 tunasikia vitu zinarushwa kwa nyumba, tunashangaa ni nini inaendelea, tunasikia mtu anaanguka chini mara moja. So mi nikaambia huyu msichana ni Mluya, ni Mkisii. Nikaambia huyu msichana, mimi hapa ni kama kumegoroka hapa, vile vitu zinagonganishwa sio kuzuri, hebu tuamke tuende tuone ni nini inaendelea. Kuamka tunapata bosi wangu na bosi wake wanapigana, ni sister na brother. So kufika huko, mama bosi wangu akaniambia, nyinyi rudieni, tutawaita tukitaka usaidizi yenu. Nikaambia huyu msichana ni kama mashetani zao zimeamka, hebu tuende tutumie living water yetu kwanza tuone kama tuko salama. Nikampulizia hiyo living water, nikamwambia jipake uso na mkono, na mimi nikapuliza, nikajipaka uso na mkono bado. Alafu kutoka hapo huyo bosi wangu akakimbia akatufungia mlango, akatuambia msitoke, msitoke, wacha tuumie sisi peke yetu, nyinyi kueni mko salama hapo. Sisi hivyo ndivyo hiyo living water ilitusaidia. Wao walipigana wakapigana, na mwishowe bado wakaita taksi ikawapeleka hospitali. Sisi tulibaki kama Salama huko ndani, hatukuumia, lakini bosi wake aliumia mkono, alafu na huyo mwingine ako na maumivu tangu apigane achaamka vizuri. So mi nashukuru Mungu, hiyo living water imeishi kunisaidia. Niko huku kwa nyumba, nikisikia kisirani yake imeamka, naingia kwa room, natumia hiyo living water, nasikia kama amenyamaza, hata hawezi ongea. Yaani hiyo living water ni inaishi tu kunisaidia. So msichana mwingine akaniambia wanaishi huku Nakuru, akaniambia mimi aki utanisaidia juu huko Nakuru hakuna hii kanisa, utanisaidia machi niende nayo, alafu utashughulika. Mi nikaamua ameenda leo asubuhi, mi nikaamua nikampea hiyo living water, ameenda nayo. Mi hata kama sina hiyo pesa ya kununua, lakini nangoja hadi end month juu siwezi ishi hiyo,
Nipe hiyo living water. Nipe, nikupee.
siwezi ishi kwa hiyo nyumba bila hiyo living water.
Nipe.
Juu inanisaidia sana by the way, Pastor.
Nimekupea kwa free.
Thank you.
Nimekupea kwa free. Kuna wenye wako hapa hawajui umuhimu wake. Kwa sababu unajua umuhimu wa living water, iende ikusaidie.
Amen.
Unafanya uchawi takatifu hata promotion jipaka ongezewe mshahara.
Amen. Amen. Alafu shuhuda ingine, Pastor. Okay, nilikuja last time nilikuwa naomba nyota international bude. So nilikuwa nimetumia ndugu yangu vitu atume huko. Unaona hii sweta nimevaa imeandikwa wapi?
Mimi sijui Canada.
Ni Canada eh. So mimi nasema leo na ninaamini hiyo kitu yangu itakuja Disemba, alafu mimi nitakuja kushuhudia kwa hii madhabahu. Pastor Dorcas plus wewe, hiyo siku ikifika airport, mimi nataka tuende hadi airport. Sitaki kujua itatoka wapi. Najua hiyo visa itaingia tu through tu, Mungu ataileta.
Na itendeke hivyo mwanangu.
Amen.
Itendeke hivyo.
Amen, Pastor.
We? Sijaiona imani kama hii. Yesu alisema hajaiona imani kama hii, na mimi sijaiona kama hii. Na itendeke hivyo. Mwingine wa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nilikuja hapa last wiki ukaniombea juu ya mabradha zangu. Nilitoka hapa jana walinipigia simu. Mimi pasta nimefanya vituko mpaka nikasema hawa mabradha zangu naweza kosa kuongea na wao. Lakini penye walinipigia simu nikawaambia sasa nyinyi mnakunyweni mapombe, kunywa mapombe zenu, familia yenu mimi niko nayo. Nikafikiria tunaweza gombana na wao, lakini tu bado tuko marafiki. Sasa naomba pasta, hiyo pombe wanakunywa, naomba haki waache.
Kwa hiyo ulikuwa unatafuta fitina.
Eh?
Ulienda kutafuta fitina uone kama mtagombana.
Nilikuwa nafikiria hatutaelewana, lakini bado tuko sawa.
Amina, wataacha pombe.
Mimi nataka kusema juu tunaumia sana hao watu tunafanya hii kazi.
Simama.
So mchukue tu hata 3 seconds kuombea wasichana wanafanya hii kazi. Unajua ni ngumu sana. Ukikumbuka juzi mama Kilimani ameuliwa na hao hao watu tunafanyia kazi. So naomba sana uombea wasichana wote wanafanya, hata kama si Kenya peke yake, ikuwe ni Saudi Arabia, Amerika, kote tunaumianga sana.
Hao wenye wanafanya kazi ya nyumba.
So uombeange sana hao wasichana wanaumianga sana, Pastor.
Unataka niwaombee wafanye hiyo kazi ama wabadilishe kazi?
No, yani natamani tu warudishiwe nyota yao, wale wenye zilichukuliwa zirudishiwe. Yani hii kazi ni ngumu, ni ngumu in short, hata kama tunaifanya ni kuvumilia, tunavumilia. Juu huwezi jua kesho utaamka ukiwa wapi. Unaweza fukuzwa hiyo saa 8 ya usiku, hujui utaenda wapi, hujui utafanya nini. So inauma sana hii kazi, pasta. Yani in short, ombea hao wasichana sana.
Mungu wangu akubadilishie kazi mama, na akupe nyota ya mafanikio kuanzia sasa.
Amen. Pia natamani kila siku Sundays, unajua siku ingine anakunyima off usikuje kanisa, nataka uzime hiyo kitu nikuwe nakuja church every Sunday, asininyime off. Nataka nikuje church kila Sunday.
Atakupea hofu mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja hapa juzi, mtoto wangu alikuwa mgonjwa.
Tuko live.
Nilikuja hapa juzi, mtoto wangu alikuwa mgonjwa na amepona.
Ndio huyo amepona. Msichana wangu. Usipoteage. God bless you. Kuna mwingine washuhuda haraka?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nashukuru Mungu after Holy Communion, Mungu ametuma mvua ya El Nino ikaniosha tumbo yangu. Saa hii mimi nasikia niko free,
Unasikia uko free.
niko free kabisa.
Sifa na utukufu zimrejelee Bwana Yesu.
Nasikia ni kama nimepewa mwili mpya.
Umepewa mwili mpya.
Na mtoto wangu hapa tulikuja na yeye siku ya mwisho ya Holy Communion, akapewa damu ya Yesu na mwili wa Yesu. Kutoka chachi akienda choo ni kama sementi imekorogwa. Saa hii nashukuru ako sawa.
Sifa zimrejelee Mungu na Mungu akubariki sana. Yaani umesikia ushuhuda wako ukasikia kukasirika. Kuna mwingine tumefungia. Ha? Toka hapo kuja sasa. Leta mama, leta kwa mama, msichana atakufuata huko mbele. Leta kwa mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Majina naitwa Grace. Yangu si mingi sana. Wakati nilikuja kwa hii kanisa nilikuwa nahuzunika, naona watu wakitoa sadaka sitoi, watu wanatoa fungu la kumi sitoi. Hata nikakuja siku moja pasta, ukiona mtu pale kwa madhabahu nikakuuliza, pasta, shida zangu naumia tu, sioni mabadiliko. Ukaniambia tulia, tulia, usikuwe na haraka. Lakini kwa saa hii sijapata kazi ndio, lakini naamka kama mama kwenda kutafuta. Nikifanikiwa naona saa hii nikikuja natoa sadaka, natoa fungu la kumi. Sasa naona Mungu amenibariki, ndio nashukuru hayo.
Na akubariki zaidi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Songa huko akia majenzi. Kwani tuende iko na nini? Iko na nini? Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja nikakwambia dadi pesa yake iko bank na haijafunguliwa bado, na baba ya hiyo bank ilipotea. Nikakwambia uniombea akirudi kesho yake apate pesa imefunguliwa. Hiyo kesho yake akarudi akapata pesa imefunguliwa.
Yaani uliombea baba yako. Na baba yako hajatoa testimony ama juu. Sifa na utukufu zimrejelee Bwana Yesu.
Pastor, nilikuwa naomba nijibu yule msichana ameongea pale. Kuna union ya Kenya ambayo inatetea wafanyikazi wa nyumbani. Iwe umedhulumiwa na bosi wako, kuna wengine huwa wanarepiwa na wananyamaza, kuna wengine wanadhulumiwa na wananyamaza. Kuna union ambayo iko under COTU. Ukidhulumiwa na bosi wako ama amekufukuza kazi, hajakulipa ama amekufanyia ama amekuchapa, kuna union ya wafanyikazi wote wa nyumbani. In fact inaitwa domestic workers, ambao umechukua kesi ya Kavaya mwenye alirushwa na bosi wake kwa dirisha, inaitwa Kudeia, iko pale mbele ya archives. Bwana wabariki, na inawatetea wafanyikazi, inapeleka kesi yako kotini, unalipwa sawasawa. Bwana wabariki.
Amen. Mimi kesi yangu, asante kwa hiyo information, lakini kesi nilikuwa nafikiria niipeleke mbinguni. Maana kesi mbinguni inaweza vizuri kuliko huku duniani. Maana unaweza unajua siku hizi mambo imeharibika. Mtu anaweza akakulipa, lakini ukitoka hapa akufanyie African chemistry. Unajua kuna African chemistry?
Lakini zaidi ya yote hiyo ni koti ama ni union kutu pia itasaidia wengine, si ni kweli? Tunasaidia wengine na wengine wanasaidiwa na serikali. Sifa na utukufu zimrejelee Mungu. Okay, nimepeana nafasi hiyo kwa watu kama 10 ambao nitaongelesha na Bwana atakusaidia, alafu nitakuombea. Nipe maiki kwa huyo mama na mwingine atajiinulia mkono juu.